Soma kwanza hiyo comment hapo juu. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaona hii ni jambo dogo sana sana, lakini trust me, kuna watu wana changamoto na hizi mambo. Kuna watu wana changamoto na harufu tu, kuna watu wana changamoto na zikigusa au zikiingia ndani ya uke. Kuna watu mpaka wanakuja hospitali wanalalamika. So hii inakuwa ni allergy au hypersensitivity kulingana na hizi shahawa au manii zinazotoka kwa mwanaume. Kwa hiyo ni changamoto ya mwili kushindwa kupokea au kucope na ugeni huu kwenye mwili wake, it's either kwa kuona, kwa kusikia harufu au kuguswa nazo kwenye via vyake vya uzazi. Ni changamoto kama zilivyo changamoto nyingine, na huwa kuna vipimo vinafanyika na kuna tiba kabisa inatokea. So kabla sijaleta darasa namna gani tunaweza tukavisolve hivi vitu tukiwa majumbani, natamani kwenye comment uniambie kama umewahi kukutana na changamoto hiyo. It's either shahawa kukuwasha, kukuumiza, yani unakuwa irritated na shahawa, it's either kwa harufu yake, yani unajisikia kana kwamba unatamani upasuke. Weka kwenye comment ili tujue kama tunahitaji darasa au la. Andika neno nahitaji darasa, then nitarudi hapa kueleza kwa mapana. Ukisha makala na rafiki utakomentisha. Na hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.